Vizuri sana masomo yetu mawili kutoka kitabu cha Mwanzo na kutoka kwa Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 tunasoma habari ya kuanguka kwa binadamu, the fall of humanity. Mungu alipowaumba Adamu na Hawa aliwaeleza vile wataishi, ni nini watafanya, ni nini hawatafanya, ni nini watakula, ni nini hawatakula. Lakini naye shetani akaja kwa njia ya nyoka na akayaleta maneno yaliyoleta taswishi katika moyo wa Hawa. Akamuuliza, ni kweli Mungu alisema msikule? Naye akamwambia hapana, hakusema tusikule, alisema tukule hii, tukule ile, tukule ile ingine, lakini kuna ile ambayo alisema tusikule. Na hapo shetani akamwandaa hadi akakubali kula lile tunda na akampatia mumewe na akala. Na alipomaliza kula, Mungu akakuja kuwatembelea kama ilivyokuwa desturi. Na alipokuja kuwatembelea wakamsikia akikanyanga akija, wakajua sasa haya ndiyo masaa ya Mungu, na wakajificha. Na walipojificha, Mungu akawaita. Maana Mungu mwenyewe alijua wamejificha, akawaita. Akawauliza, muko wapi? Adamu, uko wapi? Naye akasema, mimi nilisikia ukija nikajificha. Akamuuliza, kwa nini umejificha? Nilijiona niko uchi. Akamuuliza, kwani ulikula lile tunda? Ulikula kutoka kwa ule mti nilikukanya? Sasa hapo ndipo mambo yanaanza. Na hapa ndipo niko na kichwa cha ujumbe wangu ambacho ni a society of blamers. A society of blamers. Ama watu wa kulaumiana. Adamu akamwambia, mimi si mimi. Mimi si mimi, ni yule mwanamke uliyenipatia. Huyo ndiye unapaswa kuuliza, si mimi. Tunda nilikula, lakini usiniulize. Uulize mwanamke uliyenipatia. Naye Mungu akamuuliza hivi, ni nini iliendelea? Naye akasema, si mimi, tunda nilikula, lakini si mimi, uulize nyoka. Wapendwa katika Bwana, katika kitabu chetu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana, Yesu katika kutembea kwake anakutana na kijana ambaye alizaliwa akiwa kipofu. Na wanafunzi wake wanamuuliza, tungetaka utueleze ni nani aliyekosea? Ni huyu kijana aliyekosea ama ni mama yake aliyekosea ili huyu kijana azaliwe akiwa kipofu? Kwa sababu ni lazima kupatikane mtu wa kulaumu ili jambo hili liharibike, ili mambo haya yawe hivi, ni nani aliyekosea? Kwa hivyo wanafunzi wanatafuta mtu wa kulaumu. Kwa nini mtoto azaliwa akiwa kipofu? Ni lazima kuwe na mtu wa kulaumiwa. Na mmoja ambaye anaweza kulaumiwa ni mama yake. Labda alifanya makosa, na alipofanya makosa adhabu ikawa atapewa mtoto ambaye ni kipofu. Ni mama aliyekosea ama ni huyu mtoto alikosea? Wanajaribu kumaanisha ya kwamba huyu mtoto kabla hajazaliwa alikuwa anajua makosa na alitenda makosa, hajazaliwa. Lakini kabla hajazaliwa akiwa katika tumbo la mama yake alifanya makosa, na labda kwa sababu ya hayo makosa akazaliwa akiwa kipofu kama adhabu ya makosa yake. Kwa sababu kwa jambo lolote lile mbaya ni lazima kuwe na mtu wa kulaumu. Wapendwa, tunaishi katika wakati ambao kuna kulaumiana kwingi sana katika jamii. Tunaishi wakati wa kunyosheana vidole. Ni kweli pale katika familia kuna jambo halijaenda vizuri, na kwa hilo jambo ambalo halijaenda vizuri ni lazima kuwe na mtu wa kulaumiwa. Lakini huyo mtu wa kulaumiwa si mimi, Ni huyo mwingine. Adamu anasema tunda nilikula lakini siwezi laumiwa, laumu huyo mwingine. Eva anasema tunda nilikula lakini mimi siwezi laumiwa, laumu yule mwingine. Wanafunzi wanajaribu kutafuta ni nani wa kulaumiwa ili mtoto azaliwe akiwa kipofu. Katika vyuo vyetu, katika makanisa yetu, kuna jambo ambalo haliendi vizuri. Na kwa hili jambo haliendi vizuri, ni lazima tutafute mtu wa kulaumu. Na tuko na jamii ambayo imekumbatia mtindo wa kulaumiana. Pale kwa chama, tukiwa pale jambo lisipoenda vizuri, ni lazima tuulize ni nani tutalaumu. Na katika ulimwengu huu wa watu ambao wameanguka, ni lazima mambo yataharibika. Leo Mheshimiwa Rais, tumebarikiwa sana na mvua hapa. Na kwa sababu tumebarikiwa na mvua, kuna matope. Na kwa sababu kuna matope, hali ya kuwa sisi tu wasafi, tu wazuri, huyo mwingine ndiye anapaswa kulaumiwa. Wapendwa katika Bwana, mtoto ni kipofu, huo ndio ukweli. Lakini Yesu alipokuja kujibu alisema ya kwamba mama ya huyu mtoto hakukosea, hata mtoto mwenyewe hakukosea. Kwa hivyo nyinyi mliokuwa mnatafuta mtu wa kulaumu, msilaumu mama, msilaumu mtoto. Hili jambo lilitendeka, hili jina la Mungu litukuzwe. Hakuna mtu alifanya makosa. Kuna mambo ambayo naturally yanaharibika. Tunaishi katika ulimwengu ambao una rasilimali kidogo. Na katika hizo rasilimali kidogo, nina mahitaji yangu, una mahitaji yako. Pale nyumbani tuna kazi ya kufanya ya kuwalea watoto wetu. Tutasomesha, tutanunua ng'ombe, tutanunua baiskeli, tutaenda hospitali, tutafanya mambo haya na yale mengine. Lakini rasilimali za kufanya hivyo hazitoshi. Lakini tukiingia katika hali ya kulaumiana, tutakuta ya kwamba hatusaidiani. Maana haja yetu ni kupata suluhu la changamoto ambazo tuko nazo. Tumemsikia rais wa pale Marekani akisema America, Americans first. Anasema Americans first, na wao ndio the most strongest country in the world, lakini hata huko rasilimali hazitoshi. Anasema hapana, kwa hizi rasilimali chache zetu sisi Marekani, wa Marekani number 1. Au wengine wakuje huko kama watakuja, lakini Mumarekani number 1. Na sisi wote tunakimbilia huko kwa sababu huko tunasema kuna mali nyingi, lakini wa huko wanasema hazitoshi. Kwa hivyo ni lazima tumpatie Mumarekani kwanza kwa sababu hazitoshi huko. Wapendwa, kama hazitoshi huko, hata huko kwetu Magumoni haziwezi kutosha. Na kama haziwezi kutosha, itabidi tuulizane suluhu yetu itatoka wapi? Na jibu langu la siku ya leo ni ya kwamba suluhu letu halitapatikana katika kulaumiana. Suluhu letu litapatikana katika kujadiliana. Itabidi tumuige Mungu ambaye katika Isaia 1:18 alipoona Waisraeli vile wameenda mrama, aliwaambia njooni tuzungumze, njooni tusemezane, come let us reason together. Wapendwa, katika kuzungumza, katika kusemezana, tunaweza kupata suluhu kwa haraka kuliko katika kulaumiana. Lakini wakati tutalaumiana, nitakulaumu mimi nikiwa mzee wa boma, unilaumu wewe ukiwa mama wa boma, tulaumiane, lakini katika hizo lawama hakuna suluhu. Pale shule tutalaumiana, ni mwalimu, ni mwanafunzi, ni mfanyikazi, ni nani aliyefanya tuwe na shinda hii? Lakini katika kulaumiana hakuna suluhu. Suluhu ni kukuja pamoja na kujaribu kuuliza tunaweza kufanya nini. Jina la Bwana lisifiwe.
Lakini roho hii yetu ya leo katika familia, katika vyuo vyetu, hata wakati mwingine katika nchi, ya kusema ni yule ambaye amekosea, ni yule mwingine ambaye amekosea, ni yule mwingine ambaye amekosea, hatutapata jawabu, hatutapata suluhu la kuweza kutatua changamoto zetu tusipokubali kukuja pamoja. Tu watu ambao wameanguka, binadamu alianguka, na kama binadamu alianguka, kuna upungufu wa binadamu. Kwa hivyo wewe kama mama pale una upungufu wako. Wewe kama mzee wa boma pale una upungufu wako. Wewe kama mtoto, kama mwanafunzi pale una upungufu wako. Wewe kama kiongozi wa kanisa una upungufu wako. Lakini katika kunyosheana vidole hatutaweza kupata suluhu la changamoto zetu. Jina la Bwana lisifiwe. Katika kaunti yetu ya Tharaka Nithi tunashukuru Mungu kwa sababu ya baraka nyingi, lakini hatuna uwezo wa kila kitu. Tuko na changamoto zetu, lakini changamoto hizo tutazipunguza wakati tutaketi chini tuzungumze. Mheshimiwa Rais, wewe umekuwa champion number 1 wa kutuambia ya kwamba ni lazima tufike Singapore. Na mimi ninaamini ya kwamba Mheshimiwa Rais, tunaweza kufika Singapore tena kwa haraka zaidi. Kwa sababu tukitazama Singapore kuna mambo ambayo sisi tuna faida kama nchi ya Kenya ambayo Singapore haina hiyo faida. Kwa mfano, average age ya mtu wa Singapore ni 42, 43 years. That is their average age. Katika nchi yetu ya Kenya, average age is 21 years. Hiyo ni kusema ya kwamba sisi katika nchi yetu tuna watu ambao wana nguvu kuliko, kuna watu ambao ni vijana zaidi. Mtu mmoja kati ya watu wanne Singapore ni wa miaka zaidi ya 65. 1 out of 4 people in Singapore is over 65 years. Kwetu sisi 3 out of 4 people are below 30 years. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba katika nchi yetu tukisema ya kwamba tunataka kwenda Singapore, tuna rasilimali katika vijana ya kutuwezesha kufika huko kwa haraka zaidi. Lakini wapendwa, kuna changamoto moja ambayo inaweza kutuzuia twende Singapore. Na Mheshimiwa Rais, katika hotuba yako ya kufunga mwaka na kukaribisha mwaka mpya, ulizungumzia mambo ya changamoto ya madawa ya kulevya na ulevi miongoni mwetu katika taifa letu. Ni ukweli tuna utajiri wa vijana ambao wanaweza kufanya kazi sana, lakini sisi kama taifa tukiwaachilia waingie katika ulevi, tukiwaachilia kwa madawa ya kulevya, huo utajiri wetu badala ya kutujenga na kutusaidia kuafikia viwango vya juu vya maendeleo, tutakuta ya kwamba ni kuharibika, tunaharibika zaidi. Sisi kama kanisa la PCEA kwa miaka miwili sasa, katika department yetu ya health tumekuwa na campaign against alcoholism, kwa sababu sisi tumetambua ya kwamba hii ni changamoto, na sisi kama kanisa la PCEA tumesema ya kwamba hatutaki kulaumiana, tunataka kujiona sisi kama ni kiungo ambacho kinaweza kutumika kuleta suluhu katika eneo hilo. Na tumekuwa na masomo ya kuweza kuanzisha Alcoholic Anonymous Centers within our churches and our institutions, so that wale watu ambao kwa sababu moja ama nyingine, kwa kupenda ama kwa kutopenda, wameingia katika ulevi na madawa ya kulevya, tuwalete pamoja. Maana sisi kama kanisa, Mheshimiwa Rais, tumesema ya kwamba hawa watu ni wazazi wetu, ni ndugu zetu, ni dada zetu, ni watu ambao wanatufanyia kazi na tunawahitaji. Na tukasema ya kwamba we will not blame them. We want to break every barrier and restore the bond between members of the family. Tunaweza kuwa katika familia yetu kuna wale ambao wamewezwa sana na ulevi, lakini kuwalaumu hakutatusaidia. Tumesema ya kwamba ni lazima tuachane na ile roho iliyokuwa ya yule mtoto aliyebaki nyumbani, ambaye hakutaka kuona ndugu yake akirudi na anarudi kwa baba yake, lakini anasema hapana, huyo aliharibika, alipoteza mali, Asikuje huku tena. Hatutaweza kumsaidia kwa njia yoyote ile ikiwa tutamlaumu, ikiwa tutamfukuza aende. Kwa hivyo kanisa letu limeweza kupokea jambo hilo, and we are training trainers of trainers on Alcoholics Anonymous so that we are able to help the country that we are in. And we know because we are an East African church, changamoto hii tuko nayo pale Uganda, changamoto hii tuko nayo pale Tanzania na katika nchi zetu, na tunafanya hiyo kazi tena kwa bidii. Lakini sisi kama kanisa ni lazima kutokana na ibada ya siku ya leo tuseme ya kwamba sisi tukiingia katika njia ya kulaumiana, ni nani aliyefanya makosa? Si mimi. Makosa iko, tunda lilikuliwa. Labda kama Adamu angeomba msamaha kwa Mungu, labda zile changamoto tunapitia leo hatungekuwa tunapitia. Labda kama Adamu ange own up, aseme ya kwamba Mungu, tulikosea. Mimi ni mmoja wa wale ambao walikuwa wamepewa jukumu la kuongoza huyu mama, mimi sikumwelekeza vizuri, sikujua wakifanya majadiliano na shetani wakakula tunda, mimi nikakula. Mungu tafadhali tusamehe. Labda Mungu angemsamehe Adamu na ile adhabu na laana aliyopewa in Genesis chapter 3, labda awangepewa hiyo laana. I wish Hawa angekubali ya kwamba mimi nilikosea, badala ya kukaa mimi nimekutazama na kufikiria mambo yako ewe Mungu, na kufikiria mambo ya bustani nzuri ambayo umetupatia. I entertained the Satan. I entertained him. I entertained maswali yake na akaweka taswishi katika moyo wangu, nikajikuta nimekula lile tunda na nikakosea, nikampatia bwanangu Adamu na akala. Ninaomba kabisa utusamee na hatutarudia tena. Labda kama wangetubu, ile adhabu ambayo Adamu na Hawa walipewa, labda hawangepewa. Wapendwa, labda kama tunge own up to the challenges that we find ourselves in, wakati tumejikuta mambo si mazuri, kama tungekuwa wa kwanza kusema ya kwamba kuna makosa, labda kuna njia moja ama nyingine ambayo nimechangia nayo, na kwa hiyo njia nimechangia nayo ninaomba msamaha ili tutafute suluhu. Mheshimiwa Rais, wakati mwingine tunaona mazungumzo hapa na pale hata katika serikali ambayo hayaendi vizuri. Sisi siku ya leo tukiwa Tharaka Nithi, tunaomba sisi wote tushikilie viongozi wetu na tuwashauri ya kwamba katika majadiliano, katika kuzungumza pamoja, watu wanaweza kutatua mambo yoyote yale. Katika umoja tunaweza ku surmount every challenge that we could be going through, either as an institution, as a family, or as a nation. In dialogue, in coming together, as a church, we can surmount every challenge that we could be going through. As a student, wale wanafunzi ambao tuko nao hapa in this college, the Presbyterian College Rubati, katika kutafuta mazungumzo, tunaweza epuka changamoto ambayo wakati mwingine kama vijana tunajikuta tumeingia. Tunajikuta tumeingia katika madawa ya kulevya, tumeingia katika ulevi na tumeingia katika anasa zingine. Lakini kama tungetafuta ushauri, labda kwa neema ya Mungu tunaweza kupata mtu aliye na heri njema na atushike mkono tusianguke kwa mambo ambayo yanatupoteza. Ni ombi langu la siku ya leo katika ibada hii spesheli ambayo tumekuja, na ili ibada hii iwezekane, ni lazima kumekuwa na mazungumzo na mashauri mengi sana, ili kanisa letu la JNMC liweze kuanzishwa. Kumekuwa na mazungumzo na kushauriana hapa na pale, na watu ambao hawana nguvu nyingi sana, kwa sababu ya kukuja pamoja na kujadiliana, leo wameweza kutoa kanisa pale chini na kulifikisha juu. Na kwa kukuja kwa Mheshimiwa Rais na Naibu wa Rais, tunajua ya kwamba hiyo kazi leo itamalizika. Kazi kama hiyo haiwezi malizika, haiwezi fanyika ikiwa letu ni kulaumu huyu, kulaumu yule mwingine, ni wewe ya hukufanya, ni wewe ya hukukuja. Tukienda hiyo barabara hatutaweza kufika mahala popote pale. Tukilaumu vijana wetu kwa changamoto ambazo wako nazo, hatutaweza kuwasaidia, maana tunataka kuwasaidia na mambo wanayoyasema ni ya ukweli, lakini sasa ukweli huu ambao wanausema ni lazima tuwaeleze Kwa kuwaeleza tukiwa pale chini pamoja na wao, tuwaambie juu ya the limited resources ambazo tuko nazo, tuwaambie vile tuko na advantage kubwa sana ya having a very youthful nation and how we can transform that energy to resources that can take us to Singapore and to many other places. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo viongozi wetu ambao mmekuja kututembelea siku ya leo na kushikilia Mheshimiwa Rais katika mwito huu ambao tumeitwa kabisa na gavana wetu wa hapa Tharaka Nithi, tunawasihi, tunawaomba, kujeni tusemezane. Mungu aliwaambia Waisraeli, "Come, let us reason together." He knew that in reasoning together hakuna jambo ambalo litaweza watu ambao wanazungumza. There is nothing that will be hard for people who are talking. But for people who are blaming each other, there is nothing they will be able to do. May the Lord bless us and may the Lord do us good today and always, so that we live for Him, so that we serve Him, so that we glorify His name. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. God, we thank you for the blessings of your word to us. We repent before you for the many times we have refused to own up to some small challenges and we have blamed others, and the challenges have increased. Families have disintegrated. Institutions have collapsed because of challenges that could have been surmounted. But because of adopting a holier than thou attitude and seeing ourselves as clean and others as dirty and evil, we have suffered so much. As young people, as families, as parents, as institutions, even as a nation, continentally and globally, we have suffered because of blame game. We pray today that you may once again speak and remind us that even when things were very bad with the Israelites, you called them to a table of reasoning, calling them to come and reason with you. A holy, righteous God, but you would descend to a level of inviting evil people to reason with you. So you, almighty, righteous God, if you would invite people who are evil to a reasoning moment, help each one of us to accept that we can reason. We can reason with our spouses. We can reason with our children. We can reason with our parents. We can reason with our colleague leaders. We can reason and we can find solutions to challenges that are affecting us. We can together fight any menace in the society, including the drugs and alcohol. We can fight them. We can overcome them. Hear these our prayers and bless us, for we ask them in Jesus' name. Amen.
Thank you so much for that powerful word.